Hello, hello, mambo zenu wapendwa, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kama we mgeni, please usisahau kupita bila kusubscribe kwenye chaneli hii. Kama unavyoona hapo, leo tunaangalia jinsi ya kupika bamia na kuku. Unaweza kupika na kutumia nyama yote, ni wewe tu chaguo lako, ila mimi leo nitapika kutumia kuku. Nitatumia hiyo bamia yangu ambayo ipo kwenye packet. Nitatumia viazi viwili, pia kitunguu saumu ambacho sitakiponda, nitatumia na kitunguu maji. Nitaweka pia nyanya ya kopo, haina ulazima, unaweza kutumia nyanya ya kawaida lakini uwe umeiblender. Nitachanganya nyanya yangu ya kopo na maji hapo, nimeweka vijiko vyangu vitano. Nitaweka na chumvi yangu kijiko kimoja, nitaweka na manjano yangu, pilipili manga, pilipili ya unga, sukari unaweza ukaweka usiweke, kijiko kimoja, oregano, tangawizi na kitunguu saumu cha poda. Na kuku zangu kama hizo nilizikaanga mwanzoni kabisa kama unavyoziona. Zikaange kidogo, sio sana. Hivyo mafuta yangu shaweka kwenye kichungu changu ndo imechemka, naweka vitunguu vyangu sasa. Sitoviacha viive sana, maana sitaki viungue kama unavyoona vitunguu vyenyewe vyeupe. Nitaweka na vitunguu vyangu hivyo saumu viwili. Nitakoroga, sikorogi sana. Nitaweka na viazi vyangu nimekata kidogo dogo ili viive mapema, kwa sababu bamia yangu iko kwenye freezer, kwa hiyo lazima itaiva haraka sana. Kwa hiyo fanya juu chini uvikate vidogo vidogo, lakini inategemea pia. Nitafunika kwa dakika 5, baadaye nitaweka na kuku zangu. Sababu nimeshazikaanga, nataka tu ziive kwa ndani. Nitaweka na ule mchanganyiko wangu wa tomato, nitaweka na chumvi yangu, nitaweka na viungo vyangu vyote, nitaviweka humo ndani. Naviweka kidogo kidogo kwa sababu mume wangu ana tabia ya kulalamika tumbo lake linamuuma nikiweka viungo vyote hivyo. Kwa hiyo nimevipunguza. Sukari sidhani kama ina ulazima, ila kwa sababu mama mke wangu amenifundisha kupika chakula, basi kila siku anaweka sukari. Sasa sijajua kwamba usipoweka taste yake inakuwaje, kwa kweli sijui. Haya, ukitumia bamia za fresh zikaange kabla hujaziunga. Sasa mimi nimetumia hii ya kwenye frozen bamia, ule kama nani, mlenda ule umeshatoka unakuwa haupo, lakini zilikuwa fresh inakuwa na mlenda. Sasa ukizikaanga ule mlenda ndio unakuwa umeshaisha. Utakoroga tu kidogo basi. Basi ndo hapo pishi letu itakuwa limeshaiva. Linaiva ndani ya dakika 30 tu inakuwa kishaiva. Chakula chetu kama hivyo unavyokiona. Unaweza ukakula cha mchana, unaweza kula cha usiku, ni wewe tu unavyopenda. Kwa hiyo siku mimi nilopika kilikuwa chakula chetu cha mchana. Unaweza ukala na mkate wako na chapati au hata na andazi. Ni wewe tu unavyopenda wewe mwenyewe. Karibuni sana jamani, usisahau kusubscribe channel yangu kwa video nyingine zaidi. Kwa leo, bye bye.